Gharama ile ya Captain Tundaman. Ile ngoma video ilibidi uwepo mle ndani, na story ambayo nimeipata kwamba kuna mkwanja pia ambao Tunda alikupa kabisa.
Yeah, ndio.
Lakini baadaye kwenye video tumemwona Mboto. Nini ambacho kilitokea hapo?
Bwana, ile kweli. Tunda alinivuta kutoka Tanga, nilikuwa niko wakati huo vitu kwa show. Yeah, akaniambia bwana kuna ngoma yangu nataka nifanye hapa video, kwa hiyo unaweza tuka bargain, tukaongea, tukakubaliana, nikatoka Tanga nikaingia Dar. Ile ngoma ilikuwa inafanyika Coco Beach pale. Tulikuwa pale. Wasanii wengi walikuwa pale, Diamond alikuwa pale, Alikiba alikuwa wengi tu. Sasa video wakati inaendelea, mimi nilikuwa najua nasubiri wakati wangu ambao nitaenda kufanya matukio yangu. Lakini mwisho wa siku mpaka nafika jioni sikuitwa, hakuna lolote lililotokea, lakini nilikuwa nimetulia wakati huo nishapewa changu. Kwa hiyo baadaye Tunda akaniambia MASELE, basi itabidi tuondoke tu. Nikamwambia vipi, labda tunaendelea kesho au? Akaniambia da, kazi ishaisha hapo. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia, kidogo naye ilitokea mabadiliko kutokana na director. Kwa sababu yeye aliniona mimi kwamba MASELE katika hii, na mimi pia kuna vitu nilikuwa nimeviandika kwamba ile ngoma ningecheza mule ndani nadhani ingekuwa vizuri sana. Kwa hiyo basi alikuwa ni Adam Juma basi.
Adam Juma, yes.
Adam Juma. Kwa hiyo Adam Juma ndio hiyo nikasema kuna madirector, kila mdirector unakuta sasa hivi ana msanii wake. Kwa hiyo unaweza kukuta director na msanii wake kila karibu kazi ya mtu kutokana na yeye anamtaka mtu fulani tu, lakini inabidi ifikie wakati akae mtu ambaye anaendana na kile kitu ambacho kinabidi kifanyike. Tusilete tu kujuana kwa sababu huyu ni rafiki yangu basi atafanya yeye. Hapana, angalia na nyumba inavyoenda. Kuna nyimbo nyingine mimi siwezi kuhusika kutokana na uasilia wa nyimbo ilivyo. Lakini kuna nyimbo kabisa ukisikia unajua kabisa kwamba hapa basi. Hata mimi kuna nyimbo huwa nikizisikia nazitamani nifanye, lakini siwezi nikaanza kumsumbua mtu, lakini inabidi naye anicheke. Kwa hiyo hauwezi kujua labda naye ana mtu wake ambaye anataka ifanye. Kwa hiyo ndio kilichotokea pale. Kwa hiyo ngoma ikafanyika na mtu mwingine, mimi sikupiga kazi, lakini langu kwa nishapata.
Mkwanja ukurudi.
Yakaambia fresh MASELE, kosa ni la kwangu mimi sasa, sio la kwako wewe. Kwa hiyo mambo yamebadilika juu kwa juu.